Waziri wa Usalama Kipchumba Murkomen amekariri haja ya ushirikiano baina ya idara ya mahakama na sekta ya usalama ili kufanikisha utoaji wa haki.
Murkomen alifichua kwamba mfumo madhubuti wa afya unaweza tu kuafikiwa wakati mashirika yote ya serikali yanayohusika na utekelezaji na ufuatiaji wa sheria yatafanya kazi kwa umoja.
Matamshi hayo yalitolewa wakati wa kuzindua ripoti ya mwaka 2024-2025 kuhusu utekelezaji wa sheria hapa nchini na mkakati wa ufuatiliaji, utathmini na mafunzo katika sekta ya haki MEL jijini Nairobi.
Today's launch on the justice sector monitoring, evaluation and learning framework is equally important because it will help us measure something Kenya are deeply care about, the speed of justice in Kenya, the delivery of justice in Kenya. Let us be honest, Kenyans are impatient, and rightly so. When someone reports a crime, they want the action. When a case goes to court, they want it resolved. When someone serves their time in prison, they deserve a genuine chance at the rehabilitation and a new start of life.
We recognized what you did in Jukwaa ya Usalama. We always do it as the judiciary. You remember in January we had the Judiciary Dialogue Day. And at the Court Users Committee, we are always trying to bring everybody together. But what Jukwaa did was to energize the police, the chiefs, and everybody to take the rightful position at the Court Users Committee.